Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Mstari wa 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena." Basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye. Akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, "Babangu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana wako mkono, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee." Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa huyo sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Amen. Mpe Bwana makofi. Asante sana, nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba wewe masikio kwangu. Leo nilipata ule ujumbe siku ya Jumapili ya kwamba wewe nikutie mafuta, yale mafuta yatakuwa ni baraka ya kudumu ya umilele katika maisha yako. Sasa ningeomba ungeshangilia kwa nguvu ili Yesu atusaidie kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko au ufafanuzi unaniambia ya kwamba watu wengi wanashindwa kwenda sambamba na baraka za Mungu, kwa sababu unapotamkiwa baraka unaidaka kweli. Sasa inapofika habari ya utoaji, kuna eneo linaloitwa eneo la fungu la kumi. Leo unatoa, kesho unatoa, ikija shida kidogo unakatiza, unasema ngoja nimalize shida yangu nitaendelea kutoa. Kumbuka hapo umeruka. Kwa watu wengi hawawezi kwenda sambamba na kasi ya Mungu. Unapomtolea Mungu fungu la kumi kwa nyakati na muda ambao unafaa, yeye Mungu anajua ni wakati gani atakubariki. Na hata tukiangalia baada ya Isaka, baada ya Ibrahim kupewa Isaka, kuna mahali Ibrahim alifika akahamishia upendo kwa mtoto, lakini bado Mungu anakuja tu anamjaribu Ibrahim kama amekaa sawa. Lengo la Mungu ndani ya Ibrahimu ni ili Ibrahimu asikosee. Akamwambia, nitolee mwanao pekee umpendaye Isaka. Na hakuna mahali panaonyesha ya kwamba Ibrahimu alibisha wala walishindana na Mungu, bali Ibrahimu aliazimia kutoka moyoni, akaanza safari ya kwenda kumtolea mwanaye nini? Kumtoa mwanaye awe sadaka ya kuteketezwa, ili waanze kula nyama ya mtoto. Kwa usishangae leo watu wakitoa mtoto wanakula nyama ili waweze kupata baraka zao za mashetani. Ni kwamba kilianza huku kwenye Biblia. Lakini tunamwona Ibrahim anakaza mwendo sawasawa kwa kujiamini, na hakuna mahali Ibrahim ameachana na Mungu hata wakati mmoja, pamoja na dhambi ambazo zilikuwa zinatendeka ndani, lakini bado Ibrahim alikuwa anamheshimu Mungu.
Kama baba yake mzazi, kama Mungu muumba, kama Mungu mwana. Sasa kinachotukwamisha sisi ni pale ambapo tuna sita sita. Leo ukitoa, kesho ukitoa, mtondogoo ukitoa, unarudi nyuma hujapata, unaanza kujiuliza mbona nimetoa sana fungu la kumi lakini bado sijabarikiwa. Sasa sadaka inapotolewa inakuwa na maulizo maulizo, kinachorudishwa kinarudishwa kitu ambacho hakifai. Nikakwambia mama mmoja wakati napandisha gari akaniita peke yake, nikaomba, akanipa shilingi 200 200, shilingi 1000. Tulikuwa wawili tu pale ndani. Lakini nimefika nyumbani baada ya siku mbili nakutana na mama mmoja ananiuliza, ulipita kwa fulani alikupa pesa? Nikamwambia ndio. Akasema analalamika kwamba ilikuwa ndio hela yake alionao. Nikamwambia mimi sikumuomba aniite wala sikumuomba sadaka, sio kawaida yangu. Nina watu wangu special ambao najua nikimpigia simu atatuma tu. Hata sita sasa hivi, lakini atatuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, hebu fanya njia pasipo na njia ukarudishe ile pesa, atokee mtu ampe. Lakini angalia ile 200 200 mpaka yeye mwenyewe alikuja kuniambia, baba uliirudisha? Maana mbona nimeikuta tena kwenye mto 200 zile zile. Nikamwambia sijui. Sasa sikiliza, sio lazima uje kanisani na sadaka, kuna siku utapata. Lakini pia unapotoa mwili wako kwa ajili ya kunyanyua mikono, hiyo pia ni sadaka, lakini haikuti sadaka ya fungu la kumi. Kwa sababu tukifuatilia fungu la kumi, maana yake ndio Mungu peke yake. Huyo ndio Mungu. Achana na hizi zingine zote, lakini huyo ndio Mungu. Na hajaomba, amelazimisha iwepo. Hizo zingine amesema toeni kwa hiari, jinsi mpendavyo. Lakini hakuna mahali amesema naomba huyo mtoto. Amefika tu akamwambia Ibrahim, kamtoe mwanao wa pekee umpendaye awe sadaka ya kuteketezwa haraka sana. Hatuoni mahali Ibrahim ana sita sita wala kuulizana. Hakuna mahali anaulizana. Wala sio kwamba kwa nyakati hizo alikuwa na baraka sana, hapana. Ukisoma vizuri maandiko inaonyesha Ibrahim alikuwa anafurahia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako tena zaidi. Sio kwamba Ibrahimu alikuwa amebarikiwa sana kwa kipindi hicho. Inaonyesha wazi ni jinsi gani ambavyo alikuwa anatii, kiwango chake cha imani jinsi alivyokuwa amekiweka kwa Bwana. Kwa hiyo kama wao utoe fungu la kumi, maana yake hauko kwenye ramani ya Mungu, uko kwenye ramani ya vitu vya kawaida vya duniani. Kwa sababu Mungu ni 10%. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo mnapoenda kuimarishwa, lazima uchunge hilo, usije ukarudi nyuma. Itanishangaza kama utaingia bafuni na wewe unajua kabisa ya maji sio ya moto, ukavua nguo unataka kuoga, alafu ukarudi tena ukavaa nguo ukasema hapana, yale maji baridi sana, twende tuondoke, safari ndio. Unaingia kwenye gari unaanza kunukisha jasho. Sasa uliokuwa naye anakuuliza mbona kuogea yale maji? Unasema yalikuwa baridi sana, umeamua mwenyewe kuingia bafuni. Lazima tuchunge hivi vitu. Na kama ile fungu la kumi utoi, kuna mahali utalipia. Unaweza ukawa unafanya biashara inasinzia, halafu utakuwa unasumbua watumishi kila wakati. Jamani, njoo niombee, biashara leo imelala, biashara leo imefanya hivi. Kuna saa ya vipimo vya Mungu. Unaweza ukawa unatoa unatoa unatoa, anakubariki anakubariki, lakini kuna saa inafika ananyamaza, anakuangalia kama utaongea neno ili utekwe kwa maneno ya nini? Ya kinywa chako. Kami. Jamani, mwacha hoi kidogo. Mama Daudi alikuwa anakuna kichwa nikamshtua. Hebu fanya namna hii. Bwana Yesu asifiwe.